Kwa nini uogope dunia hii? Dunia ipo chini ya miguu yako. Maandiko yanasemaje? Kila kilichozaliwa na Mungu kinaushinda ulimwengu, na huko ndiko kushinda kunako ushinda ulimwengu, nayo ni imani yetu. Waibrania 11:1 inasema hivi kwamba imani ni kuwa na uhakika wa mambo yatarajiwayo na ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Lakini Waibrania 11:6 inasemaje? Pasipo na imani huwezi ukampendeza Mungu. Lakini imani inatokana na nini? Na kusikia. Kusikia neno la Kristo. Neno la Kristo linasemaje? Kuna watu hawatokufa wala kuondoka hapa duniani mpaka Yesu atakaporudi. Maandiko yanasemaje? Maandiko yanasema hutokufa bali utaishi, nawe utasimulia matendo makuu ya Mungu. Lile neno la mwanzo nililotaja kwamba kuna watu hawatokufa mpaka Yesu atakaporudi ni kutoka kitabu cha Mathayo 16:28. Lakini maandiko yanasema hutokufa, utaishi, utasimulia matendo makuu ya Mungu. Zaburi 118 mstari wa 17. Lakini pia maandiko yanasemaje? Kila pando lisilopandwa na Bwana lazima ling'olewe, Mathayo 15:13. Lakini pia Hesabu 23:23 anakuambia hakuna uchawi juu ya Yakobo wala uganga juu ya Israeli. Lakini hebu angalia kwenye kitabu kile cha Isaya 44:24 mpaka 26 anakuambiaje? Mungu ni Mungu wa mbinguni anayezitandaza mbingu peke yake na nchi peke yake. Anatafuta ni nani aliye pamoja naye. Maana yeye Mungu anazitangua ishara za waongo na kuwatia wazimu waganga na kurudisha nyuma wenye hekima yao na kufanya maarifa yao kuwa ni upumbavu. Lakini akasemaje? Ukisoma kile kitabu cha Isaya 49 mstari wa 26 anakuambia, na wote waliokuonea atawalisha nyama yao wenyewe na watalewa kwa kuinywa damu yao wenyewe kama kwa mvinyo. Lakini ukisoma Isaya 44 mstari 42 mstari wa 22 akwambia watu hawa ni watu walioonewa, wamewekwa kwenye mashimo, wamewekwa kwenye majanga, wamewekwa kwenye mapango, hakuna mtu aokoae, lakini dhambi zao ndo zimewaficha huko. Lakini leo Yesu anakuja anasemaje? Atakuokoa, atakuponya na atakusamehe dhambi zako zote na kukuponya na kuponya nchi yao. Maana maandiko anasema kwenye kile kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Pili 7:14 anakuambia watu wangu walioitwa kwa jina langu wakijinyenyekeza na kuziacha njia zao mbaya, mimi Mungu nitasikiliza kutoka mbinguni, nitasamehe dhambi zao na kuponya nchi yao. Lakini Zaburi 1:1 mpaka 6 anakuambiaje? Heri mtu yule asiyeenda katika shauri la wasio haki, wala kuketi baraza la wenye mzaha, wala kupita njia ya wakosaji, bali sheria ya Bwana ndiyo impendezayo, na sheria yake huitafakari usiku na mchana. Mtu yeyote anayetafakari sheria ya Bwana usiku na mchana, huyo atafananishwa kama mti uliopandwa karibu na chemchemi ya maji, unaozaa matunda kwa majira yake, na kila kifanyacho mtu huyo kitafanikiwa. Lakini si kama wale wasio haki, wale ni kama makapi yanayopeperushwa na upepo. Rafiki yangu unayenisikiliza popote pale, hebu angalia Yoshua aliambiwaje. Yoshua 1:1 mpaka 8 anakuambiaje? Usipoiacha torati uliopewa na Musa kwenda kushoto wala kulia, ndipo kila zitakapokanyaga nyayo zako nitakupa kumiliki, nitakupa kufanikiwa, na hapo ndipo utakapofanikiwa sana. Lakini Kumbukumbu la Torati 28 ule mstari wa kwanza mpaka 14 anakuambiaje? Usipoiacha sheria ya Bwana ndipo utakapokuwa juu, hutokuwa chini, utakuwa kichwa, hutokuwa mkia, utabarikiwa uingiapo na utokapo, utabarikiwa, utafanikiwa kila mahali, kapu lako, mafanikio yako, watoto wako, njia za maisha yako. Lakini hayo yote yanahitaji ufuate sheria ya Bwana. Sheria za Bwana ni zipi? Yesu alitoa sheria kuu mbili. Alisema mpende Mungu wako kwa moyo wako wote, akili zako zote, fahamu zako zote na nguvu zako zote, na mpende jirani yako kama nafsi yako. Ukifanya hivyo, kila utakachokiomba utakuwa ni mwenye haki, kitajibiwa. Lakini mwenye haki ni mtu gani? Anayeishi kwa imani. Na ukiwa na moyo wa kusitasita hana furaha naye. Mwenye imani ni mtu wa aina gani? Ni mtu ambaye ana uhakika wa mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Mwenye imani ana imani. Inapatikana wapi? Inapatikana kwenye maandiko matakatifu ya Yesu Kristo. Maandiko matakatifu ya Yesu Kristo yanapatikana wapi? Kwenye Biblia. Ndani ya Biblia kuna nini? Kuna vitu viwili, kuna sheria ya Bwana na ahadi ya Bwana. Ukitimiza sheria ya Bwana, mafanikio kwako ni lazima. Nataka nikwambie, kila Giza limeshaanguka mbele yako. Maana Isaya 54:17 anakuambia kila silaha itakayofanyika juu yako haitofanikiwa, na kila ulimi utakaonena wewe kuwa ni mkosa utahukumiwa kuwa ni mkosa. Lakini kitabu cha Yeremia 1:19 anakuambia watashindana na wewe lakini hawatoshinda. Lakini mwisho kabisa tunamalizia kutoka Kumbukumbu la Torati 28:7 anakuambia watakuja kwa njia moja na watatoka kwa njia saba. Nataka nikwambie hayo yote ni mambo ambayo yatakupata, yameshakupata. Kuna mambo kwenye maisha yalikuwa yanatesa maisha yako yameshaanguka. Kuna dhambi ilikuwa inakutesa imeshaanguka. Kuna roho chafu ilikuwa inakutesa imeshaanguka. Kuna tabia chafu ilikuwa inakutesa imeshaanguka. Kuna giza ilikuwa inakutesa imeshaanguka. Kuanzia leo nimesaini mbinguni na duniani, nimesaini mashariki, magharibi, kaskazini, kusini, nimesaini kila mahali. Wewe ni mbarikiwa na utastawi kuliko kawaida, na kila kilichokuwa kinashindana na wewe, malaika Abaddon, malaika Apollyon ameshakiangusha. Huyo ni malaika wa kuzimu kwa jina la Yesu Kristo. Malaika Mikael ameshakifunga na umeshaponywa na malaika Rafael, na taarifa kutoka mbinguni imeshaletwa na Gabriel kwamba wewe ni mbarikiwa katika jina la Yesu Kristo. Pokea baraka, pokea neema, pokea kustawi, pokea kufanikiwa, nyota yako ikang'are, maisha yako yakang'are, ukawe mkuu kila mahali, ukawe bilionea wa mabilionea, ukastawi na kuwa mtumishi mkubwa na namba moja duniani. Kila zitakapokanyaga nyayo zako, nimekupa kumiliki kufanikiwa kwa kila nyanja, kwa kila idara, kwa kila sehemu, popote pale utakapokanyaga utamiliki, utakuwa namba moja na utafanikiwa sana kuliko kawaida katika jina la Yesu. Pokea baraka in Jesus name. Katika jina la Yesu Kristo naomba na kuamini. Amen. Shalom.